Na maadhimisho ya wiki ya sheria ni jukwaa lingine maalum ambapo mahakama ikishirikiana na wadau wengine katika mnyororo wa utoaji haki wanakuwa katika sehemu moja, wanashirikiana katika kutoa elimu ya shughuli zinazotolewa na mahakama na wadau wake katika mfumo mzima wa mnyororo wa haki. Kwa hiyo, hiyo ndio faida moja kubwa sana ya wiki ya sheria ambayo inatukutanisha mahakama pamoja na wadau wote katika mnyororo wa utoaji wa haki. Maadhimisho ya wiki ya sheria yataanza tarehe 25 Januari hadi tarehe 1 Februari mwaka huu, na siku ya sheria au Law Day itakuwa ni tarehe 3 Februari 2025. Mgeni katika wiki ya sheria kitaifa, mgeni rasmi wakati wa uzinduzi wa wiki ya sheria ambayo itakuwa ni tarehe 25 Januari, anatarajiwa kuwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete katika viwanja wa Mwalimu Nyerere Square jijini Dodoma. Hiyo itakuwa ni uzinduzi wa wiki ya sheria kitaifa. Na katika wiki hiyo ya sheria, katika uzinduzi wa wiki ya sheria utatanguliwa na mbio maalum au fun run za kilomita 10 ambazo zitaambatana na matembezi ya umbali wa kilomita 5 kwa wale ambao watapendelea kutembea, na naamini wengi wetu tutatembea na wengi wetu vile vile tutakimbia. Tutaweza kukimbia kwa kustarehe, kukimbia kwa kustarehe, sio kwa kushindana. Sidhani kama kutakuwa na rekodi yoyote ambayo tutategemea itavunjwa katika marathon au katika kutembea. Katika hizo mbio maalum na matembezi ya tarehe 25 tutaongozwa na Rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Na hafla ya siku ya sheria, yani siku ya mwisho katika wiki hiyo ya sheria au siku ya sheria, itafanyika kwenye viwanja vya Chinangali jijini Dodoma, ambapo kama kawaida mgeni rasmi kwenye kilele cha siku ya sheria anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuipa hiyo siku uzito wa kipekee, kwa sababu shughuli yote ambayo anahudhuria Mheshimiwa Rais huwa inakuwa na uzito wa kipekee ambayo unatoa ujumbe ambao utatokana katika hiyo siku ya sheria. Kama kawaida, mwaka huu vile vile tuna kauli mbiu ambayo tutaitumia katika wiki na siku ya sheria. Na kama kawaida yetu, kila wiki ya sheria na kila siku ya sheria huwa tunaongozwa na kauli mbiu kwa kuchagua eneo mahususi kwa lengo la kupata mjadala mpana katika hilo eneo ambalo tumeliteua. Na kama nilivyogusia awali, mwaka huu 2025 ni mwaka wa kipekee katika kalenda ya dunia, kwa sababu ndio mwaka wa mwisho wa utekelezaji wa Dira ya Maendeleo ya Taifa 2025, na itakuwa ni mwaka wa mwisho kabla ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo unakuta ni wakati wa kutathmini tulivyotekeleza dira ya 2025, na vile vile ni wakati wa kujitayarisha hiyo dira ya 2050 tumejitayarishaje? Tumejitayarishaje? Kwa hiyo kauli mbiu, ndio maana kauli mbiu ya mwaka huu inasema Tanzania ya 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Kwamba hayo malengo makuu yaliyotajwa katika dira ya 2050 tunajipangaje ili kuweza kuyafikia.
Tumejipanga ili tuweze kufifisha hayo malengo au tumejipanga ili tuweze kufanikisha hayo malengo? Kwa hiyo tutakuwa na mjadala mpana wa kujiangalia sisi taasisi. Sisi mahakama tuna bahati moja kwamba takriban kuanzia mwaka 2015 tumekuwa tukifanya maboresho makubwa katika utoaji haki, na tumeweza kutumia mipango mkakati na program za maboresho ambazo zimetusaidia kufanya maboresho ambayo yanaonekana, na vile vile tuna uzoefu kwamba maboresho ambayo tumekuwa tukiyafanya yamekuwa yakiongozwa na Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025. Kwa hiyo tunaweza kusema sisi tuna uzoefu wa kuweza kujitayarisha, tufanye nini, tufanye mageuzi au mabadiliko gani makubwa ili tuweze kusaidia taifa letu litakapokuwa linatekeleza dira ya 2050. Kwa hiyo hii wiki ya sheria ni wiki ambayo ina umuhimu mkubwa sana. Umuhimu wa kumaliza dira iliyopita na kujitayarisha na dira mpya ambayo imeongeza matumaini makubwa sana, imetoa ahadi kubwa sana kwa Watanzania. Sasa sisi tunaogopa kwamba tusipojitayarisha katika utekelezaji, mahakama na taasisi katika mfumo mzima wa utoaji haki madai, tusionekane kwamba sisi ndio tatizo, kwamba sisi ndio kikwazo cha mafanikio ambayo yametajwa katika rasimu ya dira ya 2050. Na ninaamini kwamba waandishi wa habari mmesoma rasimu hiyo, na sisi tumeisoma na tunaendelea kusoma, na sana sana tunaangalia ahadi ambayo imetolewa kwenye hiyo dira kwamba Tanzania inataka kuwa uchumi wa kipato cha kati ngazi ya juu. Uchumi wa kipato cha kati ngazi ya juu. Sasa azma hii inatufikirisha sisi mahakama na wadau, je, tutaweza kufika katika uchumi wa kipato cha kati ngazi ya juu kwa kutumia taratibu hizi hizi, sheria hizi hizi, ucheleweshaji huu huu, spidi hii hii, au tunahitaji mabadiliko na maboresho makubwa zaidi ya tuliyoyafanya wakati tunatekeleza dira ambayo itakamilika mwisho wa mwaka huu? Na tulisema kwamba sisi taasisi katika haki madai, na dhana ya haki madai ni pana sana, haishii tu kwenye taasisi, kwenye mahakama na taasisi ambazo zinashirikiana na mahakama katika utoaji wa haki mahakamani. Haki madai hata kwenye taasisi za umma za serikali, unapoenda kuomba leseni, hapo haki yako, unafuatilia haki yako ya kufanya biashara. Unapoomba kipande cha ardhi, hapo inagusa haki yako ya kumiliki mali. Unapoenda hospitali kupata matibabu, ni haki yako ya afya. Kwa hiyo neno dhana haki ni pana zaidi ya masuala yanayowasilishwa mahakamani, kwa sababu hata ukiangalia takwimu ya migogoro inayofikishwa katika ngazi zote za mahakama, ukisoma taarifa ya msajili mkuu utagundua kwamba mashauri yanayofikishwa mahakamani kwa ngazi zote, kuanzia pengine mahakama ya mwanzo mpaka mahakama ya rufani, hazizidi 500,000. Huwezi kusema kwamba Tanzania haki inapatikana katika hizo ngazi za mahakama tu. Kwa hiyo kila taasisi ya umma inayotoa huduma ya umma inagusa haki ya mtu. Kwa hiyo ndio wakati wa kujiuliza, je, tutaendelea kufanya kazi kama tunavyofanya sasa au itabidi tubadilike, na sio kubadilika kidogo, kubadilika sana, ili tuweze kuifikisha hiyo Tanzania kuwa taifa lenye maendeleo yanayolingana na nchi yenye uchumi wa kipato cha kati, ngazi ya juu au ngazi ya juu zaidi. Na rasimu inatuambia vile vile kwamba idadi ya Watanzania itakapofika 2050 inakadiriwa kuwa watu milioni 140. Kwa hiyo unapojipanga kutoa huduma, hatuwezi kujipanga kutoa huduma kwa Watanzania milioni karibia 62 waliopo sasa. Lazima tuwe na mipango ambayo italingana na ongezeko la watu, ili mradi kuhakikisha kwamba tunafikia matarajio ya utoaji haki katika kama nchi yenye uchumi wa kipato cha kati ngazi ya juu. Kwa hiyo hii ya mwaka huu, pamoja na mafunzo katika maeneo ya kisheria ya kimahakama ambayo tumezoea, lakini ni wakati wa mahakama na taasisi zote za umma na za binafsi kuchukua tahadhari. Na hii tahadhari inatokana na ahadi nyingi zilizotolewa kwenye rasimu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 kwamba tutaendelea kufanya kazi au kutoa huduma kwa spidi hii hii, utaratibu huu huu, kwa kasi hii hii, au itabidi tubadilike. Je, tutahitaji teknolojia ili katika tutapoingia kwenye teknolojia, mambo gani tufanye ili tuwe katika uchumi wa kidijitali? Tusipojitayarisha sasa, yaliyomo katika rasimu ya 2050 yatabaki kama maandiko mengine yote ambayo hayajatekelezwa.